To my channel. And also press this bell icon.
Yes, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni April 24 mwaka 2024, karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe, ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa michezo, siasa pamoja na burudani. Lakini pia nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu na Smart Fashion ambao hawa ni wauzaji wa nguo za kike na wanapatikana pale Kariakoo, mtaa wa Raha na Mchikichi. Fika basi ili uweze kujipatia nguo bora, lakini pia kwa raha, kwa bei ya jumla na reja reja, na nguo zao zinatoka Uturuki, Dubai pamoja na China. Na nikukumbusha kwamba katika meza magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, gazeti la Uhuru ukweli daima, pasipo kulisahau gazeti la Sport Express pamoja na gazeti la Machinga Sport. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji ambaye inasadikika kama ndiye mrithi wa Saido Ntibazonkiza ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inaandika mrithi wa Saido aanika mazito, amtaja Chama na Kapombe. Mrithi wa Saido aanika mazito, amtaja Chama na Kapombe, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 9, ukurasa 7 na ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Simba warushe taulo tu uwanjani, Simba warushe taulo tu uwanjani, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 9. Ratiba EPL leo hii ambako kikosi cha Man U kuweza kukipiga dhidi ya Sheffield United majira saa 4 kamili za usiku katika dimba la Old Trafford, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 9. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Manji ataja mchezaji wake Yanga Afrika, Manji ataja mchezaji wake Yanga Afrika, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 9 na ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti hilo la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti lingine ambalo tunaenda kuliangazia katika siku hii ya leo, gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Miguel Gamondi ambaye ni kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Na habari hii inaandika Yanga Sport Club tulitaka kombe la CRDB FA. Yanga Sport Club tunalitaka kombe la CRDB FA, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 22. Mvua ya peperusha mechi ya Yanga Afrika dhidi ya JKT Tanzania. Mvua ya peperusha mechi ya Yanga Afrika dhidi ya JKT Tanzania, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 9. Gazeti la Machinga Sport linaandika Asenga Cup mwakani kuna bora zaidi. Asenga Cup mwakani kuna bora zaidi, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti hilo la Machinga Sport, sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba akiwa amekwisha kuwasili katika visiwa vya Zanzibar kwenda kucheza michezo ya Muungano. Na habari hii inaandika Simba Sport Club KVZ hapatoshi leo hii kombe la Muungano yatua kwa kishindo Zanzibar. Mechi ya JKT Tanzania dhidi ya Dar es Salaam Yanga Afrika ya ahirishwa, mvua ya zuia, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 21. Gazeti la Majira linaandika wanachama wekundu wa Msimbazi Simba wachachama, uongozi hauwafai, uongozi unapweta, uongozi hauna majukumu ya kuweza kuhakikisha kwamba unatengeneza misingi, lakini pia unatengeneza mbinu za kuweza kutoa ubingwa, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 22.
Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Abdelhak Benchikha, na habari hii inaandika Benchikha bado yupo sana Simba, Benchikha bado yupo sana Simba. Uongozi wasema tayari umeweza kukutana naye kwa mikakati wa msimu ujao. Uongozi umesema tayari umeweza kukutana naye kwa mikakati ya msimu ujao, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22. Gazeti la Nipashe linaandika mvua zazuia mechi ya Yanga Afrika dhidi ya JKT Tanzania. Mvua zazuia mechi ya Yanga Afrika dhidi ya JKT Tanzania, huku Arteta atabiri makubwa Pochettino katika kikosi cha Chelsea katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Raia Mwema, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Raia Mwema katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Benchikha, na habari hii inaandika tatizo la Simba kocha au nani? Tatizo la Simba ni kocha au nani? Linauliza gazeti la Raia Mwema katika ukurasa 22. Gazeti la Raia Mwema linaandika Laporta atabiri Baka kushitaki bao lililokataliwa katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga Afrika wao wategemea kuweza kuhakikisha kwamba mechi tatu waweze kutangaza ubingwa, huku habari nyingine ikiandika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba chatua salama Zanzibar kwa ajili ya kombe la Muungano, linaandika gazeti la Raia Mwema katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Raia Mwema sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandika na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji tofauti tofauti wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanawasili katika huko visiwa vya Zanzibar kuweza kucheza mchezo ambao utachezeka leo hii. Ni mchezo wa Muungano dhidi ya kikosi cha KVZ, na habari hii inaandika Chama afunguka Msimbazi, Chama afunguka Msimbazi. 12 ni idadi ya pointi ambazo walizozidiwa Simba dhidi ya kinara Yanga Afrika katika ligi kuu Tanzania bara. Huku habari nyingine ikiandika mvua yairisha kipute cha JKT Tanzania dhidi ya Dar es Salaam Yanga Afrika, Cannavaro aua Udinese katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mechi kubwa ya EPL leo hii ambako Everton atakipiga dhidi ya Liverpool uwanja wa Goodison Park, huku Man U atakipiga dhidi ya Sheffield United uwanja wa Old Trafford majira saa 4 kamili za usiku, huku De Bruyne anukia Al Nassr katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. West Ham ya mtosa Arimo, huku Silva kutumkia katika kikosi cha Chelsea, linaandika gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima sasa mikononi mwangu na naliangazia hili ni gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Jamvi la Habari katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Yanga Afrika katika mchezo hapo jana ambao uliahirishwa kutokana na uwanja kuweza kujaa maji. Na habari hii inaandika JKT Tanzania Yanga kupangwa tarehe. JKT Tanzania na Yanga kupangiwa tena tarehe ni kutokana na mvua kubwa iliyonyesha na kuweza kusababisha uwanja kujaa maji, linaandika gazeti la Jamvi la Habari katika ukurasa 9. Gazeti la Jamvi la Habari linaandika je, Diamond Platnumz ndiye msanii mwenye maajabu zaidi, linauliza gazeti la Jamvi la Habari katika ukurasa 9. Gazeti la Jamvi la Habari linaandika Gabrieli afunguka umuhimu wa Saliba Arsenal katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Jamvi la Habari sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakiendelea kupasha misuli huko katika visiwa vya Zanzibar. Na habari hii inaandika Simba dhidi ya KVZ kukutana katika kombe la Muungano leo hii, huku kocha Ken Gold achekelea kupanda ligi kuu Tanzania bara. Yanga Afrika yachekeshewa ubingwa, Yanga Afrika yacheleweshewa ubingwa na Belgium chipukizi bora 2024. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu na Smart Fashion, ambao hawa ni wauzaji wa nguo za kike kwa jumla na rejareja, lakini pia nguo zao zinatoka kule nchini Uturuki, nchini China, lakini pia zinatoka nchini Dubai. Hakikisha kwamba umetembelea mitandao ya kijamii kwa jina la smart_fashion, au unaweza kuwacheki kwa namba ya simu 0769 565 125. Smart Fashion wanakuambia vaa pendeza, lakini pia mpendezeshe yule ambaye unampenda. Hivyo hivyo tunapewa nguvu na Dasiti Classic Barber Shop, ambao hawa wanatoa huduma bora na kwa bei rahisi, lakini pia huduma ambazo zinapatikana katika hiyo saluni yao ya kisasa ni kunyoa nywele mitindo yote, scrub, lakini pia kusokota dread, massage, kupamba maharusi, kupaka kucha rangi, pedicure pamoja na manicure. Wanapatikana Kijichi karibu na Sheli ya Lake Oil. Unaweza kuwatafuta kwa simu namba 0694 9495 06. Hiyo ndiyo namba ambayo unaweza ukawapigia ili kuweza kuhakikisha kwamba unaenda pale Da Classic Barber Shop, saluni ya kijanja, lakini pia saluni ambayo ina bora hali ya juu. Mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.